Lissu bila Yusufu, wapiga kura wamsikie mheshimiwa.
Tunaenda kumsikia.
Haya, tunakwenda kumsikia mheshimiwa, si ndivyo?
Ndio kabisa.
Haya bwana, hivi ndivyo tunaendelea na mahojiano yetu kama ambavyo nilikwambia hapo awali. Tutaungana na Jimmy Costa Kibonde, yeye ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Makini, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutuandikia rafa yako fupi kupitia nambari za simu 0772 59 79 95. Tuandikie hapo na sisi tutakuja kusoma ujumbe wako hapa hapa, lakini kubwa zaidi natamani uniandikie kipi ambacho natamani kusikia kutoka kwa mheshimiwa, kipi ambacho unatamani kufahamu kutoka kwa mgombea, lakini kipi ambacho unatamani kuongezea ama ni maoni ama ni nini, kupitia tu kile ambacho tutaweza kuzungumza hapa na mahojiano yetu yanakwenda kuanza hivi karibuni. Mimi ni Gervas Patrick, lakini yuko hapa Kiberia Sanga, lakini pia ninaye mgombea. Mgombea, habari za asubuhi?
Salama salama, wazima kabisa.
Niko buheri. Sogelea kipaza kidogo.
Okay.
Natamani kidogo nikupate.
Imekaa vizuri, imekaa vizuri.
Haya bwana, hiyo ni sauti ya Jimmy Costa Kibonde. Nimepatia eh?
Eh, umepatia kabisa.
Jimmy na Costa kipi kinatangulia?
Kinaanza Costa Jimmy Kibonde. Kwa hiyo jina langu ni Costa, baba yangu ni Jimmy, ukoo wetu ni Kibonde.
Jimmy.
Eh,
Unajua ile Jimmy nilikuwa naiangalia naiwaza, nasema ile Jimmy ni Jameson au ni Jimmy kama Jimmy?
ehe, eh, eh. Ah, Jimmy kama Jimmy, Jimmy kama Jimmy.
Usajili unasema Jimmy.
Imesimama hapo hapo, Jimmy kama Jimmy.
Sawa. Hebu tuanzie kidogo kwenye chama cha Makini.
Eh, yeah,
Chama cha Makini kwa yule ambaye hakifahamu, chama cha Makini ni nini? Kijaza. Kwa sababu nilikuwa nafahamu kinaitwa chama cha Demokrasia.
Of course, yeah, sawa sawa sawa.
Lakini nimeshangaa mwaka huu kama nimepindua chama cha Makini.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Hebu tuanze kwanza chimbuko la chama cha Makini, alafu baadaye uniambie kwa nini imetoa ile demokrasia kuja kwenye Makini pekee yake.
Sawa sawa. Kwanza ndugu mtangazaji, Chama cha Makini ni miongoni mwa vyama 19 nchini Tanzania vyenye usajili wa kudumu ama usajili kamili. Chama cha Makini ni chimbuko la Chama cha Demokrasia Makini. Ikumbukwe Chama cha Demokrasia Makini kilisajiliwa hapa nchini mwaka 2001, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 11. Baadaye sana, baada ya kupita miaka kama 10 na kitu, mwaka wa jana Chama cha Demokrasia Makini kiliitisha mkutano mkuu ambao ulifanyika hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Nefaland Hotel. Tukafanya mabadiliko kutoka Chama cha Demokrasia Makini mpaka kwenda Chama cha Makini.
Cha Makini.
Ehe. Kwa nini tulifanya mabadiliko? Awali ya yote mimi kabla sijautwaa wenyekiti wa chama hichi taifa nilikuwa katibu mwenezi wa chama taifa. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kueneza sera za Chama cha Demokrasia Makini, lakini maeneo mengi nipo niliyozunguka huko mikoani, watu tulikuwa tukiwaambia sisi ni Chama cha Demokrasia Makini, yaani ni moja kwa moja walikuwa wanatupeleka wakiamini sisi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Hiyo Chama cha Demokrasia Makini ukiifupisha
Eh,
Inakuwa je,
inakuwa Chadema pekee.
sasa hiyo ndo shida kwa kwa mkanganyiko huo ndio ulitufanya tubadilishe jina kutoka Chama cha Demokrasia Makini kwenda Chama cha Makini.
Naweza kupata.
Kwa hiyo kwa sasa hivi chama chetu kinatambulika kama Chama cha Makini.
Lakini hakuna sehemu yoyote ambako chama cha Makini kilitoka kwenye ubavu wa Chadema.
Hakuna, haijaitokea toka kimeanzishwa hichi chama.
Hakuna muungano yoyote.
Alikianzisha ndugu yetu marehemu Profesa Shayo, alikianzisha na hajawahi kuwa na mafungamano yoyote na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo direct alikuwa amekianzisha Chama cha Demokrasia Makini yeye kama yeye.
Tuongelee kidogo kuhusu swala la uchaguzi ambapo tuanzie chini kwenye serikali za mitaa, tusije kwanza kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, aidha uchaguzi wa wabunge ama uchaguzi kabla ya kufika kwenye ngazi ya urais.
Sawa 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 sawa
Ninyi kama chama cha demokrasia, amini chama cha Makini, kuna mikakati yoyote ambayo mnaifanya ama mna wagombea ambao wanawania hizi nafasi za chini?
sawa kimya.
Maana mimi nimekujua tu ile nafasi ya juu zaidi ya uongozi, lakini hapa kwa watu wa chini Bado sijakupata Mr. Jimmy.
Kwanza chama changu cha Makini kilishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, kwa maana ya mwaka jana, kilishiriki kikamilifu na tulikuwa tunawagombea mikoa mbalimbali. Kwa hivyo ushiriki wetu katika chaguzi tunashiriki vizuri mno, na hata zile chaguzi ndogo za marudio chama cha Makini kimekuwa kikishiriki kikamilifu. Kwa hiyo mikoa yote huwa tunasimamisha wagombea, ila isipokuwa hatukuweza kupata wenye viti wa serikali za mitaa kwa msimu uliopita, ila tunashiriki vizuri. Na kwa sasa chama cha Makini kwa upande wa udiwani tumejipanga vyema sana na michakato inaendelea. Madiwani nchi nzima wanaendelea kuchukua fomu, na kwa upande wa ubunge nchi nzima wanaendelea kuchukua fomu. Kwa hiyo tutakuwa tuna wagombea wa kutosha kwa upande wa madiwani na kwa upande wa wabunge.
Sawa, tusalie hapo kidogo kwenye watu kuweza kufahamu chama cha Makini.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa hawakifahamu chama cha Makini, wamekuwa wakifahamu sana CCM, Chadema, wakienda mbali zaidi wanakifahamu pia Chaumma. Ninyi ACT Wazalendo, ninyi kama chama cha Makini mnafanya jitihada gani kuhakikisha ya kwamba chama cha Makini kinajulikana kwa watu wengi zaidi, hasa vijana ambao ndio wanachipukia kwenye siasa?
Kwanza ndugu mtangazaji, chama cha Makini kwa sasa kilipata kiongozi mpya ambaye ndio mimi naongea, Costa Jimmy Kibonde, ambapo nilichukua uongozi mwaka jana tarehe 25 ya mwezi wa 8. Toka mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 8, kazi kubwa nimekuwa nikifanya kibrand chama, kukitangaza chama maeneo mbalimbali, na pia kukitangaza chama pia nao ni hatua, na hii hatua pia inahitaji rasilimali fedha. Lakini pamoja na hilo nimekuwa nikijitahidi kwa kiwango kikubwa. Kwa hata sasa hivi ninavyoongea, chama cha Makini kinajulikana sana, hata sio kwamba kwa kiwango hicho, lakini ninaamini kupitia tena uchaguzi huu ambao nakwenda kusimamia mimi kama mwenyekiti pia ni mgombea, naamini Watanzania ndio wataendelea kukifahamu sana, kwa sababu uchaguzi ni sehemu pia ya kutangaza chama. Kwa hiyo kitendo cha chama cha Makini kuwa na wagombea wengi wa ubunge, kuwa na wagombea wengi wa udiwani, pia hiyo ni fursa nyingine pia ya kutangaza chama.
Sawa, kabla sijampa kijiti Tiberia, mimi nikupongeze kwa kuweza kuongoza chama, lakini kuna kitu kimoja nakiona, ila kama atakosea utanisahihisha.
Sawa.
Wewe umeingia madarakani kama kiongozi wa juu zaidi wa chama cha Makini jana, na ndio mwaka ambao chama cha Makini kilitoa ile demokrasia kikawa kiitwa chama cha Makini.
Sawa. Mwaka jana ya. Ya. Sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe ndio muasisi wa chama cha Makini, lakini yule wa nyuma ni muasisi wa chama cha demokrasia Makini.
Of course. Ya, uko sahihi. Ya.
Kwa hiyo unastahili kujengewa sanamu kwenye chama cha Makini.
Sasa mimi
Nakushukuru.
nilikuwa natamani tuondolee utata kwa msikilizaji, maana kama alivyosema hapa kwamba watu wengi wanavifahamu vyama vingine.
Sawa kabisa. Sawa
Tunataka tuondoe utata kwamba chama cha Makini ambacho kilikuwa chama cha demokrasia Makini kimeshiriki chaguzi ngapi mpaka kufika sasa, ili mtu asijue kama ni chama kilichoibuka
Makini, ya. Of course, ya. Chama cha Makini toka kiliposajiliwa mwaka 2001 tarehe 15 ya mwezi wa 11, uchaguzi wake wa kwanza kilishiriki uchaguzi wa mwaka 2005 ambapo mgombea urais alikuwa ni Profesa Shawe ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti na ndio muasisi. 2010 hatukusimamisha mgombea urais,
ila wabunge na
ila wabunge na madiwani kwa kiwango kidogo, lakini tulisimamisha. 2015 tulisimamisha, hatukusimamisha mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulisimamisha mgombea wa rais wa Zanzibar. 2020 chama kilibahatika kusimamisha mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kikasimamisha mgombea wa serikali ya Zanzibar. Kwa hiyo Mwaka huu pia chama kimeweza kusimamisha mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mimi Costa Jimmy Kibonde, na vile vile kwa upande wa Zanzibar chama cha Makini mpeperusha bendera ni Mheshimiwa sana Ameri Hassani Ameri ambaye pia ndio katibu mkuu wetu taifa wa chama cha Makini.
Hapa nilikuwa natamani kuigawa hii haya moja kwenye sehemu mbili. Kwanza tukijue chama cha Makini.
Of course, sawa sawa.
Alafu tuje tukuvae wewe kama wewe ambaye unakwenda kuvaa jukumu la kugombea nafasi ya juu zaidi ya uongozi wa chama wa serikali kupitia chama cha Makini.
Sawa kabisa.
Nadhani nimeshafahamu kwa kina kuhusu chama cha Makini.
Sawa.
Nije kwako. Nadhani swali langu litakuwa fupi lakini litahitaji majibu marefu.
Sawa kabisa.
Kwa nini unagombea nafasi ya urais?
Kwanza ninagombea nafasi ya urais kwanza natimiza haki yangu ya kikatiba, jambo la kwanza, sababu katiba inaruhusu kupigiwa kura, kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa haki yangu ya kimsingi, kwanza naitimiza kupigiwa kura. Jambo la pili, nina kiu ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo hii kiu yangu nilionayo, maana yake sasa kama nilikuwa na ndoto, sasa nataka ndoto yangu itimie kwa ajili ya kwenda kuliongoza taifa la Tanzania.
Pengine unahisi uongozi uliopo sasa madarakani kuna sehemu unalegalega mpaka kiasi cha kwamba ikakupelekea wewe kuvaa jukumu la kwenda kuwania hii nafasi ya urais?
Mimi ninaamini ya kwamba uongozi uliokuwepo haujaweza kufanya kazi kwa 100%, ila yapo mazuri yaliyofanyika, lakini yapo ambayo pengine mimi binafsi naweza nikahisi hajaweza kufanyiwa vyema. Kwa ndio maana akasema Costa Kibonde kupitia chama cha Makini nimekuja kugombea na chama kimeniteua nigombee nafasi hii. Lengo kubwa ni kwenda kurekebisha zile kasoro ndogo ndogo. Kwa hiyo mwarobaini wa kuzirekebisha zile kasoro ndogo ndogo ni Costa Jimmy Kibonde wa chama cha Makini.
Sasa hapo umezungumzia kwenye asilimia. Kuna mtu anatamani kujua kama chama cha Makini ni kwa asilimia ngapi ambazo umeona chama ambacho kipo madarakani hakijatimiza, ili msikilizaji au mpiga kura ambaye tayari ameshajiandikisha ajue kabisa kwamba atakapopatia nyie mtaenda kuzifikisha zile asilimia 100.
Yaani mimi binafsi, na ndio maana hata vile vipaumbele vyangu nilivyoviweka, nimeamini kwamba serikali iliyopo madarakani hawajaweza kuifanya kwa kiwango, na ndio maana nimesema kuhusu elimu itakuwa ni bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu.
Lakini hii ni sera ambayo imeshaundwa hapo nyuma.
Swala la kuundwa na utekelezaji ni vitu viwili tofauti, inafatana. Aliyeunda hiyo sera, je, utashi wake wa utekelezaji uko vipi? Kwa mimi nimejipanga na najidhatiti kwamba kwa Tanzania endapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 watashuka katika vituo na kunipa kula za kutosha, ninaamini haya yote ninayozungumza, vipaumbele vya chama chetu nitakwenda kuvitekeleza kwa spidi kubwa.
Pengine nikurudishe nyuma hapo, umesema tarehe 29 tunapokwenda kushuka kwenda kupiga kura, kuna jambo likukumbusha.
Yeah.
Chama, baadhi ya vyama wao hawaamini ile tume ya uchaguzi.
Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo wanatamani sana kuvisikia ama wanatamani kwenda kuingia kwenye uchaguzi, basi waweze kufanyia mabadiliko. Moja kati ya mabadiliko ambayo wanayataka ni kile ni ile tume ya uchaguzi kuweza kuvunjwa na kutengenezwa upya. Wewe ndiye unayesimamia, wewe ndiye unaenda kuomba ridhaa ya kuwatumikia Watanzania kupitia tume ya uchaguzi ambayo yenyewe inasimamia uchaguzi. Una imani kiasi gani na hii tume licha ya kwamba baadhi ya vyama wao hawaiamini hii tume na wanataka iweze kuvunjwa?
Haya, mimi ninaamini katika uchaguzi kuna vyama 18 vimeingia katika uchaguzi. 18, chama kimoja tu hakijaweza kushiriki kwa sababu kimekosa sifa za kushiriki. Imani yangu mimi kwa tume, mpaka chama chetu tukakipushi kuingia kwenye uchaguzi, kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wamekuwa wakitushirikisha kikamilifu vyama vyote vya siasa nchini Tanzania vyenye usajili kamili au usajili wa kudumu. Marekebisho yoyote ya sheria yaliyofanyika tumeshirikishwa, kanuni zote zilizofanyiwa marekebisho tumeshirikishwa, tena tumeshirikishwa kwa kuitwa kwenye vikao, wametushirikisha kwa maandishi.
Na sisi tumetoa maoni yetu Kwa maandishi, tumetoa maoni yetu kwa maandishi, tumeyapeleka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yakachakatwa, na baada ya kuchakatwa tukarejeshewa kama vyama, na sio kwamba tuliporejeshewa kama vyama kiliitwa kama Chama cha Makini peke yake, no, viliitwa vyama vyote 19, tukakaa kikao na viongozi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa maandishi. Vyama 19 wote mlikuwepo.
Vyama 19 wote tulikuwepo, vyama vyote tulikuwepo, na yale mabadiliko tuliyokuwa tumeomba yapo yaliyofanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi naamini kupitia yale mabadiliko ambayo sisi tumekuwa tukiyapigia kelele muda mrefu tumesikilizwa, lakini mimi imani yangu sio mabadiliko yote tunaweza tukapata kwa pamoja, lakini zipo reform ambazo zimefanyika na ndio maana imetupush sisi Chama cha Makini kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025. Yeah.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo itoshe kusema kwamba una imani na tume.
Nina imani kubwa mno, na imani hii kubwa na tume, ninaamini tarehe 29, kwa kuwa Watanzania wanamtambua vema Costa Jimmy Kibonde kwa harakati zake, kwa shughuli zake, kwa mipango yake, kwa sera zake, ninaamini watashuka kwenye vituo na watakwenda kunichagua mimi Costa Kibonde, na hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itanitangaza kuwa rais wa awamu ya saba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Ninyi kama Chama cha Makini, kuna baadhi ya vyama vinakuwa na baadhi ya kauli kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuna wapo wanasema ya kwamba no reform no election, kuna wengine wanasema
Oktoba tunatiki, na wengine wanasema Oktoba linda kura, wahuni hawasusiwi.
kuna Ninyi Makini mnaendaje kuhusiana na swala hili?
Sisi tunasema tunza amani Kuelekea uchaguzi mkuu.
Tunza amani.
Piga kura yako kwa amani, twende tukachague viongozi ambao wana upeo na maono ya kutuongoza.
Sawa. Unayo nafasi pia msikilizaji ya kuweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kutokana na mazungumzo haya ambayo tunayazungumza hapa kupitia nambari za simu 0772 59 79 95. Tuandikie hapo na sisi tutakuja kusoma ujumbe wako. Tumezungumza mengi kupitia Chama cha Makini, lakini tumezungumza mengi kupitia mazingira ya nje juu ya kile ambacho tunakwenda kuenenda nacho kwenye uchaguzi mkuu. Sasa tunakuja kwa jini. Hapo tulikuwa tunazungumza mambo ya nje. Bado hatujazungumza na wewe. Sasa tuje kwako.
Sawa.
Tumekuuliza kwa nini unagombea, umenijibu vizuri, Umeuliza matakwa Umejibu kwanza namna ambavyo mnavyosaidia Tanzania.
Ni kweli. Matakwa, of course, yeah. Sawa, sawa.
Kitu ambacho umekigusia pia, umegusia kuhusu swala la elimu. Unajua moja kati ya vitu ambavyo najivunia kupitia Mlimani, Mlimani ipo chini ya mwavuli wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa kabisa.
Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna wanafunzi wengi sana, kina wasomi wengi sana, maprofesa wengi sana, na wataalamu wengi sana.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli Ni kweli kabisa.
Tubaki hapa kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Wapo wanafunzi ambao wamekuwa wakilalamika kuhusu masuala mazima ya mikopo. Wapo wanafunzi ambao wamelalamika kuhusiana na masuala mengine ambayo Yes, changamoto za kifedha, lakini pia changamoto za kielimu.
Ya bunge.
Unawahakikishia nini endapo utapata ridhaa ya kuwatumikia Watanzania na wao pia wakiwa ni sehemu ya Watanzania?
Hakikisho langu ni kwamba nimezungumza elimu kuhusu elimu ni bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Kwa maana ninapozungumza swala la bure, maana yake swala la bumu hiyo, yani hakuna mkopo.
Kwa hawapati mkopo,
Watasoma kulingana na utaratibu uliopo. Kwa yale swala la bumu, swala la bumu si ni zile fedha ambazo mnakopeshwa za kujikimu.
Kuna wapi sasa
Sasa ninachosema swala linalohusiana na bumu ni fedha ambazo zitakwenda kutolewa na serikali, sio kwamba bumu linafutwa. Tofauti yake ni kwamba bumu litatoka, Hawatorejesha.
Lakini hawatolilipa.
Kwa hiyo sio swala la kimkopo. Hiyo hapo lazima mnielewe, sio swala la mkopo. Kwamba tunaposema bure ni pamoja, bumu litakuwepo kama kawaida, na tena mazingira ya bumu serikali ya Chama cha Makini itakwenda kuyaboresha. Kwa wanafunzi itakuwa ni kicheko. Serikali ya Chama cha Makini
Wanafunzi ni kicheko.
Itakuwa ni kicheko. Kwa hiyo hakuna kufikiria masuala ya bumu, sijui kwamba Kuna marejesho mbele ya safari. Hicho kitu tunakikansi.
Msongo wa mawazo kwa wanafunzi kuisha.
Msongo wa mawazo kwa wanafunzi chini ya serikali ya Chama cha Makini ni mwisho kabisa. Bumu ni free boti, maisha yatakwenda.
Hapo hapo tukibakia kwenye elimu, kunakuwa kuna elimu bure, lakini bado wazazi wanalalamika kunakuwa kuna michango, lakini pia kunakuwa kuna elimu bure, lakini wazazi wanalalamika ile elimu haina viwango vya juu. Tunataka tujue kwenye sera yako ya elimu, we elimu itakuwa bure, lakini tunataka tujue vile viwango wewe umevipangije.
Yaani viwango vya elimu ya Kitanzania chini ya serikali ya Chama cha Makini ni viwango vya kimataifa.
Mfano,
Na ndio maana ninasema sisi tumeshajiweka hadharani kabisa kwamba unapomnyima kijana wa Kitanzania elimu, imani yetu sisi kama Chama cha Makini ni sawa kwamba umemfunga jela kifungo cha maisha. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Makini, mazingira ya kielimu, kwamba tunaamini kwamba elimu yoyote ambayo ni elimu bora inayopatikana duniani kokote, tutamfanya kijana wa Tanzania, tutampeleka kwa gharama za serikali, atakwenda atasoma, atakwenda atapata ujuzi, na hatimaye baada ya kumaliza atarudi Tanzania kuja kuendeleza kujenga taifa la Tanzania. Na tumekuwa tukiona vijana wengi wanapokwenda kwenye masomo nje, huwa wakishamaliza masomo yao wanajisapia huko huko kulingana na nchi yetu jinsi ilivyo kwa masuala mazima ya ajira. Lakini tumeshasema kwamba serikali ya Chama cha Makini tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda, mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Sasa tunaamini tutakwenda kuzalisha ajira za kutosha, na wale tutakaowapeleka nje kwa ajili ya kwenda kupata ujuzi watakuja kuendeleza ujuzi wao kwenye viwanda vya Tanzania, na hatimaye wengine watajiajiri wenyewe hapa Tanzania na kuanzisha miradi mbalimbali. Na tumesema dhahiri shahiri kwamba kuhusu masuala mazima yanayohusiana na kilimo, kwa watu wengi sana watajikita pia kwenye kilimo, na ndio maana hata ahadi yangu nimesema endapo Watanzania watanichagua, Ekari 5.
Ekari ngapi?
Ni kwa vijana ekari 5. Kwa sasa hapo kupanga ni kwa kuchagua mitano tena au ekari 5. Sasa kupanga ni kuchagua. Hapa ni kujiachia.
Yaani wewe utachagua tano yako. Je, tano yako Ekari au tano yako utaiweka kwenye ile miaka.
Ziko ndani ya Tanzania.
Lakini mimi nakuja. Watanzania tuko zaidi ya milioni 60.
Of course.
Zinatosha.
Na ndio maana
Milioni 60 kwa itabidi inakuja ekari milioni 300.
Tumefanya research na ndio maana hiyo ahadi nimesema ni vijana kuanzia miaka 21 mpaka 35. Na ukiangalia vijana nchini kwetu wa umri huo nilioutamka wako more than milioni 21,300,000, na sio kwamba wote vijana watajikita kwenye elimu, kwenye kilimo. Kwa wako vijana ambao tutawasoti kwenye viwanda, na wapo vijana ambao wengine watajiajiri kwenye masuala mengine ya kibiashara, na wapo vijana wengine wataajiriwa kwenye ajira za serikali. Kwa hiyo mchanganyiko huo upo, na ndio maana wengine direct watakwenda kujielekeza kwenye kilimo, na ndio maana nimefanya research, eka 5 zinatosha, na eka 5 niamini, kwa sababu mimi hii nchi nimeizunguka na kama mkijua ukubwa wa nchi zaidi ina ukubwa wa kilomita milioni zaidi ya 94 na point something. Kwa hiyo tuna ardhi ya kutosha ambayo ile ardhi mpaka sasa hivi hatujaichokonoa kwa ajili ya jambo lolote. Kwa hiyo tuna mapori yani ambayo yale mapori yamekaa tu, hata sio kama kuna wanyama, yapo yamekaa. Kwa hiyo mimi ni mniamini, nimefanya research ya muda mrefu. Watanzania mniunge mkono na vijana mniunge mkono, eka 5 hizo zipo, msio na shaka yoyote.
Niandalie kadi ya wanachama wa chama.
Karibu sana.
Sawa, na Ekari 5.
Karibu sana. Yeah.
Tunataka kujua kwamba hizo ekari 5 zitatoka kwenye mali asili au watapokonywa watu wenye ekari nyingi.
Nimekuambia hamna mtu atakayepokonya, sababu serikali yangu mimi nimesema haitakuwa ya visasi. Kwa kama mtu anamiliki kihalali ataendelea kumiliki kihalali. Yapo maeneo Hatujachokonoa hata kidogo, hakujalimwa. Kwa hiyo ni maeneo, ni mashamba pori tunaita.
Ni mali ya serikali.
Ni mali ya serikali, ni mashamba pori. Kwa hiyo ndio huko tutakwenda tutagawanya. Na pia tukikupa ekari 5 kijana, tutakupimia kwa mujibu wa sheria na utapata hati. Kwa nini tumesema tufanye hivyo? Kwamba tumeamini vijana wengi hawaaminiki kwenye taasisi za kifedha. Kwa hiyo ukiwa na hati yako ni rahisi.
Vijana hawakopesheki.
Hawakopesheki kwa mantiki. Hawakopesheki kabisa vijana. Na ndio maana imefika hatua serikali mpaka wakabuni plan kwamba vijana waende kimakundi. Maana yake ile kwenda kwa makundi tafsiri kwamba mmoja mmoja hakopesheki, haaminiki. Ndio maana wakabuni kwamba waende kwa makundi ya watu 10, watu 5. Lakini sasa mimi nahitaji sasa serikali yangu kijana uaminike wewe kama wewe, miradi ambayo unaweza ukaianzisha iwe ya kwako kama ya kwako. Na ndio maana tumesema tutafanya jitihada za makusudi kuhakikisha ya kwamba ili zoezi ambalo tumeliweka kwenye ilani ya chama chetu tunalifanikisha, kwa sababu kuwa zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanategemea kilimo, na kilimo cha kwetu sisi chini ya serikali ya Makini sio kilimo cha jembe la mkono.
Itakuwa kilimo.
Tunakwenda kuanzisha kilimo chenye tija cha kutumia mashine, na ndio maana hata bendera ya chama chetu ina trekta, tafsiri kwamba tutakwenda kufanya mapinduzi makubwa ambayo tutatumia mashine. Kwa kilimo chenye tija cha kumkwamua Mtanzania ndicho tunakwenda kukipigania, na ndio maana hata chama changu hiyo Makini, Makini ni kifupi, kirefu chake ni maarifa, kilimo na nishati. Kwa sababu swala la kilimo sisi sisi tuko vizuri sana. Maarifa, kilimo na nishati.
Sasa turudi kwenye nishati. Nishati kwenye sera yako unaahidi utafanya nini?
Swala la nishati tunasema tutakuwa tuna vyanzo vingi sana vya nishati ambavyo tutatumia nishati ya jua, nishati ya maji, gesi, makaa ya mawe na upepo. Vyote tutavikusanya kwa pamoja, tutakuwa tuna nishati ya kutosha nchini Tanzania, kwa sababu tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Tafsiri ni kwamba lazima tuwe tuna nishati ya kutosha. Kwa hiyo ninawaaminisha Watanzania waniamini mimi Costa Jimmy Kibonde, wakiamini chama cha Makini, Oktoba 29 wajitokeze kwa wingi wakanipigie kura, na hatimaye haya ninayoyaongea, maono yangu waweze kwenda kuneemeka nayo. Kwa hiyo ni serikali ambayo itakuwa serikali ya umakini wa hali ya juu na itakuwa ni serikali ya tumaini jipya kwa Watanzania.
Sawa, ikiwa ni saa 2:44, una nafasi pia ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi. Nitakuja kusoma hapo ujumbe wako kabla nienda kuvuta pumzi kidogo, alafu tutakuja kurejea kwa mgombea. Nitakuja kusomea swali ambalo limeandikwa hapa kidogo, linahitaji kwenda kuvuta pumzi, alafu turudi. Kwanza itabidi tuweze kuzungumza pia na mgombea kuhusu mgombea kuzungumza pia kuhusu baadhi ya jambo nilivyomuuliza hapa kuhusiana na masuala hayo hayo ya tume ya uchaguzi.
Yeah.
Moja kati ya kitu kingine kabisa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu safari za kwenda kutafuta wadhamini. Maana kati ya watu ambao tayari wameshatoka wako mikoani ni wagombea wenyewe wanatafuta wadhamini kule mikoani.
Mikoani kabisa.
Wao kama chama cha Makini, yeye pia kama mgombea bado katika mikakati yake pia anaanza safari. Kwa sababu tunampigia simu jana, ilikuwa ni nadra kumpata, najua tayari ameshachomoka. Tunarejea hivi karibuni.
Hekari 5.